Taarifa kutokea Ikulu ya Ufaransa imethibitisha kwamba Macron ameipokea barua rasmi ya kujiuzulu kwa Lecornu. Lecornu aliteuliwa kuwa waziri mkuu Septemba 9 mwaka 2025 akichukua nafasi ya Francois Bayrou ambaye aliondolewa baada ya kupoteza kura ya imani. Kwa mujibu wa waandishi wa habari, udenisi wa serikali yake, yaani cabinet ambayo alimuonesha Macron Jumapili usiku uliokabidhiwa kwa umma ulikosolewa vikali. Baadhi ya wajumbe wakalitaja kama linaonekana ni kuendeleza na sera za zamani kuliko mageuzi ya dhati. Baada ya kuwasilisha barua yake, aliyejiuzuru alifanya hivyo masaa tu baada ya kabineti kubainishwa rasmi. Kabla ya kujiuzulu, Lecornu alikuwa akiendelea kukabiliwa na ukosefu wa msaada thabiti kutoka kwenye bunge, ambapo chama chake cha kati hakina wingi wa kutosha wa kujitegemea. Wakati wa uteuzi wake, aliamua kutoitumia kifungu cha 49 cha 3 cha katiba ya Ufaransa ambacho kinaweza kutumika kusukuma sheria bila kupitia majadiliano ya bunge, akisema atapendelea kuwashirikisha wabunge na kujenga makubaliano badala ya kuchukua njia za haraka. Lakini kuongeza hewa ya mgogoro ilikuwa ni uamuzi wa upinzani wa kuandaa kura ya kutoweka imani dhidi ya serikali yake ikiwa haitabadilisha sera au kuleta mabadiliko makubwa. Jiuzulu la Lecornu linafanya Ufaransa kuingia katika hali ya deadlock ya kisiasa, yaani serikali kukosa uwezo wa kufanya maamuzi makubwa bila kutegemea makubaliano na vyama vingi. Soko la hisa la Ufaransa CAC 40 na sarafu ya euro viliathiriwa vibaya mara tu ya habari hiyo kutangazwa, wawekezaji wakiwa na wasiwasi kuhusu usalama wa sera ya kifedha na bajeti ya Ufaransa. Hapo ndipo Macron anakabiliwa na shida kubwa. Anahitaji kuchagua waziri mkuu mwingine haraka ili kuokoa uwajibikaji wa serikali na kuhakikisha kazi za serikali zinaendelea bila msururu wa muda mrefu wa usimamizi wa utendaji kazi. Macron lazima atambue mbadala wa waziri mkuu, jina litafahamishwa hivi karibuni. Je, serikali mpya itakuwa na uwezo wa kupata upinzani wa bunge kuimarisha mwafaka ama itaruhusu ama itasukwa mapema kwa kura ya kutoweka imani? Sera za bajeti, uboreshaji wa huduma za jamii na mageuzi ya kijamii itaangaliwa na vyama vya kushoto, la kulia na katikati kushinikiza serikali mpya kufanya mabadiliko ya kweli. Wakati wa kipindi hiki, uwekezaji, dola kuu na imani ya umma itakuwa nyeti. Kila hatua ya kisiasa itakuwa na athari za kiuchumi.